Wanapoingia Bwana nao nami niwepo kati yao wanaoingia. Bibi harusi aingiapo, bibi harusi anapoingia, Bwana nao nami niwepo kati yao wanaoingia. Jaza makofi kwa Bwana. Jaza Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Bibi harusi aingiapo, bibi harusi anapoingia, Bwana nao nami niwepo kati yao wanaoingia. Bwana makofi ya shangwe ndugu yangu dada. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa Bwana, kwa maana fadhili zako za milele. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Mungu wetu leo, shukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Bwana Yesu, tunakushukuru umwema, maana fadhili zako za milele. Shangilie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shangilie Bwana tena kwa makofi ndugu dada. Tumshangilie Bwana. Naomba tuketi.
Je, mwataka huyu bibi harusi binti yenu awe mke wa mwanaume huyu?
Ndiyo twataka.
Amen. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za umati huu na mbele za uwepo wa Mungu ili kujumuika pamoja na mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa hii takatifu. Je, kuna mtu yeyote ana pingamizi la haki kwamba hapana, si halali watu hawa kuunganishwa kihalali katika ndoa hii? Kama hamna, tunyamaze milele. Kama mmoja wenu anajua pingamizi lolote, kwa nini msiunganishwe kihalali pamoja katika ndoa hii takatifu? Je, mtalisema pingamizi hilo?
Hapana, sina pingamizi.
Hana pingamizi. Je, dada Violet utalisema pingamizi hilo lipo?
Hapana, sina pingamizi.
Hakuna pingamizi.
Hebu na ihakikishwe kwenu kuwa watu wowote watakaounganishwa kinyume na neno la Mungu linavyoruhusu, ndoa yao si halali. Lakini tukiamini kwamba amefanya maamuzi haya ya wazi katika kukubali kwa uchaji jukumu hilo ambalo mmejiandaa kuliingilia kwa unyenyekevu, bila ya kulazimishwa, kwa busara na kwa hofu ya Mungu, nitataka kwenu agano la ndoa. Amen. Je, ndugu Musa Sikombe, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi pamoja naye katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadi muishivyo ninyi nyote wawili? Kama ni ndio, utasema ndio, nitamchukua na Bwana anisaidie.
Ndiyo, nitamchukua na Bwana nisaidie.
Amen. Je, dada Violet Kiparasha, utamchukua mwanaume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi pamoja naye katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadri muishivyo ninyi nyote wawili? Kama ndio, utasema ndio na Bwana Yesu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Amen. Basi baada ya hapo naomba ishara za ndoa, ishara za agano na maanisha, ambazo ndio hizi pete. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Nabii Branham, tunakushukuru kwa ajili ya jambo hili zuri, jema, tukufu la kukupa heshima wewe na kuwapa wazazi heshima na kanisa kwa ujumla. Baba, tumewaletea agano watoto hawa nao wamelikiri mbele zako, na ili agano lidumu, na ili agano liwe la kweli, ili agano lithibitike, ni ishara. Na agano la ndoa umesema kwa kinywa cha Nabii Branham, watavishana pete. Nazichukua pete hizi kutoka kwao, nikiziweka kwa Biblia, neno la Mungu, na kwa maombi naomba uzitakase, zitumike kwa kusudi lile zimenunuliwa, zitadumu kubaki kuwa ishara kwa ajili ya agano lao, kwamba watalidumisha agano hili kwa msaada wako. Katika jina la Yesu Kristo, bariki pete hizi. Amen. Mwaweza kuchukua hii pete ndugu, chukua pete na umuhusu dada, alafu utamvisha kwa kunifuatisha maneno haya.
Dada Violet Kipalasha mpenzi, kwa pete hii
Kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
kama ishara ya agano la upendo wangu kwako,
na kuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
na kuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Dada Violet, chukua pete. Utamvisha ndugu kwa kunifuatisha maneno haya. Ndugu Musa Sikombe mpenzi,
Ndugu Musa Sikombe mpenzi, kwa pete hii
kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
kama ishara ya agano langu kwako,
ninakubali kuolewa na wewe
nakubali kuolewa na wewe
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Simama. Weza kusimama, muinue hapo. Mikono yenu mkiwa mmeshikana hivyo, mikono ya kume, shikaneni mikono ya kume. Mikono ya kume shikaneni. Afu weka hapo. Kwamba mnamwahidi Mungu hamtavunja ile agano. Kama nilivyowasomeni hapa, kama mlivyolikiri hapa, utaambatana naye siku zote za maisha yako. Hutaangalia mwanamke mwingine, hutamwandama mwanamke mwingine, wala yeye hatamwandama mwanamume mwingine.
Mtadumu waaminifu moja kwa mwingine. Ndio maana mmewekeana na hizo pete kwamba mmejifunga maisha yenu yote kuishi waaminifu moja kwa mwingine siku zenu za maisha yenu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, na waleta watoto hao wazuri, ndugu Musa Sikombe na dada Violet Kipalasha, ambao wamekiri agano hili ambalo ulinena kwa kinywa cha Nabii Branham. Na Branham ndiye aliyetuwekea jambo hili kwamba tuwawekee viapo hivi vijana wanaoenda kuoana, nao wamelikiri agano hili na wakawekeana na ishara za agano hili. Naomba kwamba utawalinda, utawajalia kudumu kuishi kwa uaminifu kama walivyokuambia kwamba wamekiri kwamba ndio, na Bwana Yesu awasaidie. Naomba uwasaidie kwamba watadumu kuwa waaminifu moja kwa mwingine. Hakuna mtu atalivunja agano hili na kwenda kufanya siyofaa huko nje, bali watadumu kuwa waaminifu kwa sababu wanakupenda, wanakuheshimu na wanakujali kwa neno lako loleta kwa kinywa cha nabii wako na kwa kinywa cha watumishi wako. E Mungu, naomba uibariki ndoa hii, ubariki agano lao, wadumu wakiwa waaminifu moja kwa mwingine siku zote za maisha yao. Wape kupendana kwa moyo, wape kuthaminiana, wape kudumu katika neno la Mungu, wakidumu kwa waaminio halisi wazuri, na kupitia ndoa yao kwamba watawaleta wengi kwa Kristo, kwa maana wataliishi neno la mfano wa Kristo na bibi harusi. Bwana Yesu, wajalie kwamba katika ndoa yao watakuweka wewe ndio kiini cha maisha yao. Wewe ndio utakuwa mgeni rasmi pale nyumbani kwao usiku na mchana. Na Baba, maisha haya yaliyotakaswa jinsi walivyokuamini yadumu kukutumikia wewe Mungu wa Abrahamu. Na waombea ndoa yao iwe ni ndoa yenye baraka na yenye mfano mzuri kama ya Rebeka na Isaka, kama ya wateule wote wa nyakati zote waliodumu kwa uaminifu moja kwa mwingine. Naomba uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amen. Na sasa kwa mamlaka ya agizo la Mwenyezi Mungu na kwa kipawa kidogo Mungu amenipea kuwa mtumishi wake, namtangaza ndugu Musa Sikombe na dada Violet Kipalasha kuwa mume na mke katika jina la Yesu Kristo. Sasa Musa, utamgeukia mwenzako, utaiondoa hiyo shela. Okay. Alafu naiangusha nyuma. Watu wengine wanaona kubusiana huwa ni kama aibu, lakini kubusiana ni jambo la neno la Mungu. Na ubusu shavuni, unabusu mdomo kwa mdomo. Ubusu shavuni, unabusu mdomo kwa mdomo. Mnabusiana tu mdomo, ni ishara na ni jambo la neno. Sio kwamba tunasemaga kwamba ni kujifurahisha, ni neno. Kwa nini Mungu alitaka mbusiane? Yeye anajua sababu yake, anajua. Na amesema kwenye ujumbe, usiruhusu mwanaume yeyote kubusu mdomoni mpaka yule atakaye kuondoa shela, baada ya mchungaji kutangaza kuwa sasa ni mme na mke. Umeshaona? Ndipo ruhusu huyo mwanaume akubusu mdomoni. Huo ndio ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo mbusu vizuri mdomoni. Dada Violet, utamruhusu ndugu kwa sababu ni neno la Mungu. Amen. Amen. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Bwana Yesu abariki. Utaondoa hiyo shela yako. Utaondoa hiyo shela. Mpe mwenzako ua hilo. Utaondoa hiyo shela, wasogee katikati hapo.
Utaondoa hiyo shela, utasalimisha, unajisalimisha kwake kwamba yeye ndiye anachukua jukumu lote. Anachukua jukumu lote kukutunza, kukulinda, kukulisha, kukuvisha. Ndugu Musa, unapewa jukumu.
To him I freely give. I surrender all. I surrender all. All to you, my precious husband, I surrender all.
Sasa tuwaombee baraka za maisha mchungaji, wahudumu, wazazi na kanisa kwa ujumla. Naombeni tuwaombee wapenzi hawa, tuwatakie baraka wakaishi vizuri kwenye ndoa yao. Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu tuombe. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, kwa jinsi ambavyo umetujalia neema ya kuwa hai na kuja kwa ibada hii na kuwaruhusu hawa wapenzi wetu, ndugu yetu Musa Sikombe na dada Violet kuja hapa na kufanya nadhiri hizi za ndoa. Tunakushukuru, tunarudisha shukrani na sifa zote kwako. Sasa Baba, tunawaleta kwako watoto hawa wazuri na ndugu zetu na dada zetu wazuri. Tunaomba baraka za Mungu ziwaandame siku zote za maisha yao. Wanaenda kuanza maisha ya ndoa, maisha mapya, njia ambayo hajaipita kwanza. Ndio wanaenda kuwa wageni katika njia hii, na wewe uliye mwenyeji wa ndoa hii ukawasafirishe salama kwenye barabara hii nzuri. Ibilisi hajakosa kuleta shida kwenye ndoa mbalimbali, lakini hii tunaomba ukailinde kulia na kushoto, mbele na nyuma. Ulinde kote kote, isidhurike na mwovu adui. Kwa maana ni siku za marejesho ya ndoa ya kweli ya Adamu wa pili na Adamu wa pili na Hawa wa pili, kwamba shetani hatamdanganya Hawa tena. Basi na shetani asijaribu kuwadhuru Hawa tena. Ndoa zingine zilizopita hapo nyuma ambazo Ibilisi alizivamia na kuzifanya ovyo ovyo, lakini leo umewaita kwenye ujumbe na umezitengeneza. Hatungetaraji kuona sasa ndoa iliyofungwa kwenye ujumbe ikiingia dosari. Tungetaraji kuona ndoa iliyobarikiwa inayoishi maisha ya neno yanayomshuhudia Kristo na bibi harusi wake. Naomba hii iwe ya mfano. Bwana awabariki kwenye ndoa yenu. Bwana wazidishe tere katika kumtumikia na kuwalinda na kuwapa afya tele. Bwana awape mafanikio mema na mazuri, na Mungu akufanikisha ndugu Musa kwamba utafanya kazi kwa mikono yako mwenyewe kama ulivyoweka nadhiri zako kwenye uchumba, na kwamba mpaka mikono yako itoke damu ikibidi kumpatia mwenzako riziki na kumfanya awe na furaha siku zote za maisha yake. Mungu akupe kipato kizuri, upate kipato kizuri, uitunze familia yako hii, ambapo Violet ndio familia yako sasa. Lakini kwa neema ya Mungu tunawaombea kwamba Mungu atawapea familia kubwa zaidi, watoto wa kiume na wa kike. Tunawaombea Mungu akawapee. Ndoa yenu iwe yenye baraka, iwe yenye mafanikio. Ndoa yenu iwe yenye mvuto wa kuvutia wengi kwa Kristo, nafsi nyingi zije kwa Kristo kupitia maisha ya ndoa yenu. Muwe baraka kwa kanisa, muwe baraka kwa jamii, muwe baraka kwa wazazi, muwe baraka mbele za Mungu kwa ujumla. Bwana nawabariki sana na waongezee neema ya ajabu, na mkadumu kuwa watu wa rohoni mliojazwa na Roho Mtakatifu, na mkidumu kumtumikia Mungu katika ujumbe wa saa. Bwana Yesu akaonekane kwenu. Bwana Yesu akawe mgeni rasmi asionekana hapo nyumbani kwenu.
Mungu na awe pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Bwana awabarikie. Napowaachilia kwenye mikono mitakatifu ya Mwenyezi Mungu, Mungu awabariki. Amina. Amen. Baada ya hapo, dada Violet anachukua jina la mume wake. Sasa hataitwa Violet Kipalasha, lakini kuanzia leo sasa ni Mrs. Musa Sikombe. Mungu awabariki sana. Violet Musa Sikombe, yeye ndiye mrithi wake. Chochote alichonacho Musa, kama alikuwa na kiwanja, kama alikuwa na mashamba, kama na mifugo, kama na miradi yoyote, Violet ni mrithi wake, naye hayo ni mashamba yake, ni mifugo yake, ni kila kitu. Chochote alichonacho Musa ni mali ya Violet pia. Mmeoana, alounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Nendeni mkaishi, mbarikiwe na Mungu wa Branham. Nawatakia maisha mema ya ndoa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bamusana imwe bavwai lelo mwabafye umo sungeni ng'anda yenu nokula temwana pefye, nokula temwana pefye. Mwe bafyashi fwe bonse lekenu kwingilila mufyupo fya bana benu, muleke bakalekane, muleke bakalekane. Mwe bafyashi fwe bonse lekenu kwingilila mufyupo fya bana benu, muleke bakalekane, muleke bakalekane. Imwe bamusa, bamusa na imwe bavai mulate mwana pefye. Imwe bavai, bavai na imwe bamusa mulate mwana pefye, mulate mwana pefye, mulate mwana pefye. Mungu awabariki.
Imba haleluya, tuimbe haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, haleluya, oh, amen, oh, haleluya, oh, amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana, ndugu yangu dada. Tumshangilie Bwana, haleluya. Tumshangilie Bwana, haleluya. Haleluya, oh, amen, haleluya. Haleluya, oh, amen, haleluya, tuimbe haleluya, amen, haleluya, tuimbe haleluya, amen, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, amen, haleluya, tuimbe haleluya, amen, haleluya, amen, Bwana awabariki, Bwana awabariki. Ninaomba tupite jamani, tupite tuokoe muda. Tusirundikane sehemu moja. Pita hivi, tusirundikane sehemu moja. Tumshangilie Bwana, haleluya. Tumshangilie Bwana, haleluya. Haleluya, oh, ame haleluya. Haleluya, oh, ame haleluya. Tumbe haleluya, ame haleluya. Tumbe haleluya, ame haleluya. Haleluya, oh, ame haleluya. Haleluya, oh, ame haleluya. Tumbe haleluya, ame haleluya. Tumbe haleluya, ame haleluya. Haleluya, oh, ame haleluya. Haleluya, oh, ame. Music. Njoni tumwinue Bwana, haleluya. Njoni tumwinue Bwana, haleluya. Haleluya, oh, ame haleluya. Haleluya, oh, ame haleluya. Nina Baba asiyeshindwa kamwe. Nina Baba asiyeshindwa Makofi ya vigelegele kwa Bwana. Aha. Umetenda mema ewe Yesu, ndiyo maana leo tunakutukuza. Umetenda mema ewe Yesu, ndiyo maana leo tunakutukuza. Wape. Aha. Ehe. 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 Twende, twende. Hapo sasa. Papa Ayubu. Aha. Papa Petro. Wapi Papa Toma?